Habari zenu vijana mliopo hapa. Ya karibuni sana waandishi wa habari. Nafikiri mmekuja kuona AFP tuna yepi ya kuzungumza leo, lakini pia kuja kuona ofisi yetu iliyopo maeneo ya kata ya Rujewa, mtaa wa Magea. Karibuni sana. Lakini pia nina machache ya kuzungumza. Naomba taarifa zangu zifike kwa wanambarali wote na ngazi ya juu. Uchaguzi tunashukuru Mungu tumeanza vizuri na pia na imani tutamaliza vizuri. Lakini kuna machache ambayo yanataka kuumiza. Huu mfumo wa kwanza kutoleana bendera inakuwa kama mtu wanatuogopa sasa. Sasa lakini kama kutuogopa kwenyewe basi watujibu kwa sera, lakini sio kushushiana bendera. Hii bendera tunatengeneza kwa gharama, lakini pia tunatumia muda wa kufikiri. Kwa hiyo sisi tunachokifanya basi na wao watafute mbinu ya kufanya jambo lao. Masuala ya kushushiana bendera ni masuala ya kutishiana amani. Lakini sisi tunawaambia hatuwaogopi. Kama wanatusikia popote walipo, sisi hatuwaogopi. Na kama hatuwaogopi, sisi tutaendelea kufanya kampeni yetu kwa amani kama alivyotaka Mama Samia, uchaguzi uendelee kwa amani, na ndivyo tutakavyofanya. Uchaguzi utaenda kwa amani. Na pia ninawaomba wananchi wa jimbo la Mbarali mkoa wa Mbeya wakapige kula, wasiache, wasiogope kitu chochote, hakuna kitakachotokea. Usalama upo tena mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachowashauri watu waende wakapige kula kwa amani kabisa, wakakipigie chama cha AFP, na popote atakapopata tuhitaji sisi tuna mikutano, tutafanya mikutano yote, hakuna mtu atakayetuzuia. Leo tutakuwa Ubaruku, lakini kesho tutaendelea kuwa sehemu mbali mbali. Barafu tutakwenda, lakini pia sehemu mbali. Na mtu anayetuhitaji sisi tunapatikana kata ya Rujewa, mtaa wa Magea, karibu na magodauni ya mpunga wa zamani. Kwa hiyo watupate hapo, watapata mawasiliano yetu, kifupi watapata majibu wanayoyataka. Asanteni sana.